Mtu mmoja aliugua mwezi mzima akamlaumu Mungu, lakini kumbe kwa mwezi ule mzima Mungu alimzuia asiondoke, na kama angeliondoka angepata majanga makubwa na kupoteza uhai wake. Na hivyo wakati fulani katika mambo yetu tunaomba nyoka tukidhani tunaomba samaki, tunaomba mawe tukidhani tunaomba mikate.
Ninamshukuru Mungu kwa ombi lisilojibiwa. Nimeepuka machungu kwa heshima kuvunjiwa. Kwenye huu ulimwengu mchanga ningetupiwa. Namshukuru Muumba. Kama angejibu ombi kama nilivyomuomba, ningesombwa na mawimbi, nyimbo nisingeziimba, ningerudia mawimbi kama jani la mgomba. Namshukuru Muumba. Angejibu lile ombi, watu wangeshika tama, kwa kuwa wangu utambi kwa haraka ungezima, wengi wangepiga kambi kwa huzuni kutazama. Namshukuru Muumba. Angejibu lile ombi usiku au mchana, watu wapendao dhambi wangezidi kubishana, wangeujaza ukumbi kwa ugomvi kuzozana. Namshukuru Muumba. Angejibu langu ombi nilipokuwa kijana, nilipopenda kitambi badala ya uungwana, nisingezionja tambi, ningebakia mtwana. Namshukuru Muumba. Angejibu langu ombi, baba yangu mama yangu wangepewa kumbi kumbi katika msiba wangu, kuwa kama rambirambi toka kwa rafiki zangu. Namshukuru Muumba. Usiombe kila ombi lijibiwe upendavyo. Mungu kikupa magimbi kama ndiyo apendayo. Epuka kutenda dhambi kwa kunung'unika ovyo. Namshukuru Muumba. Angejibu ombi langu, mlimani ningefika, ila kwa kizunguzungu ningekwisha anguka. Kwa machozi ya uchungu kaburini ningeshuka. Namshukuru Muumba. Namshukuru Muumba. Wapendwa, namshukuru Baba hakujibu baadhi ya maombi yangu. Namshukuru Mungu hakujibu ombi lile